Uhali gani mtazamaji, karibu sana. Hii ni Kishamba TV, mimi ni Teddy Tino, niko na Juma Ayo. Mchana huu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrouche ametangaza kikosi cha timu ya Taifa Stars kitakachoingia kambini kwa ajili ya kujiwinda na mchezo ule wa kufuzu AFCON dhidi ya Algeria. Tunakwenda kukichakata kikosi hichi, wachezaji ambao wameitwa kwa mara ya kwanza, wale ambao tumezoea wakitajwa lakini hawapo, tutakwenda kutazama na kikosi ya namna gani kinaweza kikatufikisha nchi ya ahadi. Tutakichambua hapa hapa. Karibu sana Bwana Juma, siku inaendaje?
Yes, mi niko vizuri, Mambo yako vizuri kabisa, nimekiona.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa? Kikosi umekiona? Tupe tathmini na maoni yako baada ya kukiona hichi kikosi.
Unajua kikosi cha timu ya taifa, maoni tushatoa sana kwenye kikosi cha timu ya taifa, yaani akijawahi kukosa maoni miaka yote, yaani kuna watu wamekuwa waelewi, wakati wamekuwa wakielewa.
Unamaanisha nini?
Nimeona kikosi kimetajwa, ni kwanza lazima ndio tumpongeze mwalimu kwa sababu yeye ndiye ambaye anajua mahitaji, anajua timu inataka nini, na hasa kwenye eneo la ufundi, yeye mwalimu na mchezo unaokwenda kucheza. Inawezekana amekaa amejadiliana pia na viongozi, kwa sababu pia mpira wetu mara nyingi mwalimu adecide peke yake, watu wanakuwepo ku influence vitu kama hivyo. Inawezekana watu waliokaa wote wanatafakari kwa pamoja kwamba timu inahitaji nini, lakini lazima tuangalie, kwa sababu bahati nzuri mchezo ni mpira wa wazi, tunaona mechi hizi zikiwa zinachezwa na tunafahamu kwamba kuna wachezaji ambao wamekuwa wakiperform vizuri na wengine wanaweza wasiwe kwenye performance ya hali ya juu, lakini kwangu mimi naona kikosi kiko average, yaani kuna wachezaji ambao hawajaitwa, lakini kwa mtazamo wangu ningetamani kuwaona wakiitwa. Unajua siku za karibuni tumekuwa na changamoto kwenye timu zetu za taifa, kwa sababu vilabu ambavyo tunavitegemea wamekuwa na wachezaji wengi wa nje, sio? Sasa unapokuja kuita timu ya taifa kwa sababu hauna wachezaji wengi ambao wana perform sana, it's better uende na wengine ambao hata kama wamekosa nafasi sana ama pengine wamepata nafasi, lakini bado anaweza kuwa na msaada. Mtu kama Shomari sijamuona kwenye kikosi, yes, Shabalala hayupo.
Kapombe hayupo pia.
Inawezekana zile nafasi zao wanazocheza, tunaona Job amecheza siku za usoni, tumeona Dismas amecheza upande wa kushoto like, yes, lakini bado ni wachezaji ambao experience wise, kwa sababu leo kama unaweza ukawaacha afu ukamwita John Bocco, lazima ujiulize kwamba tactically unahitaji kitu gani, sio?
Amefanya vizuri zaidi.
John Bocco ambaye tumeanza msimu amecheza mechi gani? Kwa maana ya ligi sasa mechi zimepigwa mechi mbili. Performance yake ni rahisi sana kumzungumza kwa kumwona.
Amekuwa ni mtu wa kuingia na kutoka.
Yes, haeleweki, sio? Kwa maana ya nini ambacho amekifanya tangu msimu kimeanza. Lakini hata hawa ambao hawajaitwa ndio wamekuwa regular starter kwenye kikosi ama vikosi vya timu zao. Abubakar Sure Boy tunamuona, inawezekana pia asiwe ni mchezaji ambaye ameanza moja kwa moja, lakini kama unaweza ukaopti kumuita ukamwacha Abubakar Sure Boy ukaamua kwenda na Mkude, sio? Ama ukamwacha Faisal ukaamua kwenda na Mkude na Faisal kapiga mechi zote. Kwa hiyo je, inawezekana mwalimu hajaangalia current form, current performance ya wachezaji, activeness ya wachezaji wengine. Kwa hiyo mimi kwangu mara nyingi namwachia mwalimu kwamba alikuwa anajua anachofanya, lakini kuwa na doubt sio tatizo. Kwangu nina doubt baadhi ya wachezaji ambao wali deserve kuwepo na sijawaona.
Kuna utofauti mkubwa sana Juma wa kikosi kilichocheza na Niger na hiki ambacho kinakwenda kucheza na Algeria, kwa sababu tuliona wachezaji wa Kitanzania wengi ambao wanacheza ligi za Ulaya wakiujumuishwa, lakini safari hii hakuna.
Kuna wachezaji wameachwa na unaweza kujiuliza, bahati mbaya zaidi kuna wakati vitu vingine unaweza usiambiwe kwenye nchi yetu. Kabaki kwenye mabano tu Kamungo, sio yule kijana ambaye anacheza Marekani.
Marekani.
Aliitwa juzi, tumeona sijui Kasco anacheza kule MLS. Sasa this time sijamuona Ben sijui kama yupo start, yupo.
Ben Strake yupo kajumuishwa,
Yes, lakini unaweza kujiuliza shida ni nini kwenye eneo la ushambuliaji ambayo hivi sasa tunakwenda na John Bocco, tunakuwa
yuko Clement Mzize ambaye amejumuishwa kwa mara ya kwanza.
ni calls nzuri kwa mtu kama Mzize. Je, ni mchezaji kwamba ndo tunamtegemea kwenye mechi ya Algeria? Sio kwamba yani mfungaji wetu kwenye mechi ya Algeria ni nani? Basi twende na Bocco kwenye mechi ya Algeria, ama twende na Mzize kwenye mechi ya Algeria, aanze pale juu.
Of course hiyo mechi bado inakuwa ni nzito tu pamoja na performance. Kwa hiyo sisi bado tuna mapungufu fulani hapa ambayo unashindwa kuelewa kwamba tuna mategemeo ya namna gani. Bahati nzuri tunakwenda kucheza na Algeria ambao wamefuzu. Tunakwenda kutafuta sare. Kama mwalimu ana target aende na wachezaji ambao wako more defensive, kama twende tukalinde. Swali la kwangu kuja kwako na mtazamaji anayetutazama kupitia Kishamba, wachezaji hawa wana uwezo wa kushikilia bomba mpaka mwisho? Hawatakohoa, hawataachilia. Sijui kama unaelewa. Sijui kwamba sisi target yetu ni kuzuia, lakini mimi sitaki kuamini huo mpira wa duniani wa kwenda tu kutafuta sare. Yaani sisi twende tu Algeria pale kutafuta sare.
Sare. Wanasema mbinu nzuri ya kujizuia ni kushambulia.
Huwezi kwenda tu kutafuta sare muda wote. Ndio haya ambayo tulikuwa tunajadili Yanga na JKT kwamba mtu kazuia, we baadaye unaachia bomba. Kwa hiyo tusije tukaenda kwa Algeria tukiwa tunafikiria kwamba tutakuwa zaidi kuzuia. Wakati hiyo mechi tuna target pia tushinde ile tuwe comfort zaidi kwenye comfort zone. Kwa hiyo kikosi cha mwalimu tumeona kuna mtu kama Johora, of course tumeona amekuwa na performance nzuri kwenye mechi za karibuni akiwa na Geita, sio?
Ndio.
Tumeona mchezaji kutoka Coastal Union pale Lamek, sijui performance yake, mimi nimeangalia mechi za msimu huu za Coastal Union, ile performance yenyewe kusema okay, huyu mtu ni lazima, ni muhimu kuwepo.
Lami Kilawi naye.
Lakini Mzize kwangu amekuwa na performance nzuri, naweza kusema amefanya kitu anaitwa. Kwa hiyo kwenye hichi kikosi nadhani sisi tuzidishe dua tu, hakuna kitu kingine. Yaani kwa hali iliyopo tuzidishe dua tunapokwenda kucheza dhidi ya timu ambayo kwa asilimia kubwa wanatuzidi kila kitu.
Juma, ukitazama kikosi ambacho kimetajwa hiki, unadhani tunatoboa mbele ya Algeria?
Na tunaweza kufuzu kwa kumwomba Mungu. Tuongeze, tuzidishe dua, tuende makanisani na msikitini kwenye mechi dhidi ya Algeria, kwa sababu tumewahi kuomba hapa dhidi ya Uganda, Dar es Salaam hapa tukashinda.
Juma, unaposema, nikukatishe kidogo Juma.
Lakini kwa maana ya uwezo
Juma, unaposema dua inamaanisha kwamba kikosi cha ambacho kimetajwa hujaridhika nacho na hakitupi asilimia kubwa.
sio kuridhika. Hata kama tungekuwa tunaridhika, wachezaji si ndio hawa? Sio kama unaelewa, uwezo wao ndio hao hao ambao tuko nao, ambao sasa hivi tumeshindwa kuzalisha. Tumejikita kwenye biashara ambayo ni kwa upande wa vilabu wanafanya biashara. National team huku kushne. Tunavyotengeneza timu zetu za taifa, wachezaji wako wapi? Mazingira. Kwa hiyo huu ni mjadala mtambuka, ni mpana sana. Sasa waliopo unacheza na nani? Alafu unacheza na Algeria ya kina Riyad Mahrez. Sio kama unaelewa.
Mtihani.
Sio kama unaelewa. Tumewahi kwenda pale tukapiga goli 7.
Nakumbuka mpaka
Kocha Boniface Mkwasa akachanganyikiwa pale. Hakuna watu tusisahau, tunakumbuka leo wameshafuzu, lakini wao kukufunga pamoja na kufuzu ni jambo la kawaida. Yaani wao wameshafuzu na bado wanaweza kukutandika vile vile.
na kuna issue kwamba mtu ambaye umemzidi kwenye renki akikufunga
Hiyo haiwezi kuwa sababu sana, kwa sababu mwisho wa siku lazima mzidiane uwanjani, lakini sisi tunaenda kutafuta sare.
zinapungua.
Sasa lazima tutengeneze haya mazingira, tunataka tu sare ama tunataka tukashinde? Kama tunaenda kutafuta sare, maana yake kipindi cha kwanza mpaka cha dakika 90 tunashikilia bomba. Tutaweza kushikilia? Wakina Mkude watatusaidia tushikilie bomba. Hatuwadharau wachezaji wetu, lakini lazima pia tuangalie ni namna ambavyo kwa kiwango gani wachezaji wetu viwango vyao vimeshaathirika kwa kiwango kikubwa siku za usoni kwenye ligi yetu, baada ya ujio wa wachezaji wengi wa kigeni, huku sisi tukishindwa kuzalisha wachezaji wapya. Kwa hiyo tunaoenda nao hawa pengine tunaangalia tu experience, hatuangalii performance yake ya kwa sasa. Kwa baada huyu ana experience ameshaitwa sana, ngoja tuende naye. Kuna mwingine ana experience anatumika sana kwenye mechi, umuone. Kwa huwezi jua kwamba hata target ya wanaoita timu wanataka nini.
Kitu gani?
Mimi nina kauli yangu, tuachie walimu wafanye kazi.
Wafanya kazi yao.
Kwa sababu viongozi watakwambia hivyo, wewe sio coach. Basi tuachie walimu wafanye kazi yao, lakini hata tukifanikiwa kupata sare tunakwenda AFCON. Tunakwenda tutafurahia kufuzu AFCON. Lakini tunaweza tukajikona na tunakutana na changamoto nyingi kwenye hiyo safari. Kwa mimi nashauri turudi kwenye kuzalisha turudi kutengeneza basic ya kupata timu ya taifa bora. Tofauti na hapo, tutakwenda Algeria, tutazuia dakika 20, tutakuja tutafungwa, tunauliza matokeo ya huko. Vipi? Wana ngapi? Kwa hiyo tunaanza kuombea Uganda wafanye hiki, turudi huku. Mimi nachoweza kusema kikosi hiki ndicho kikosi cha timu ya taifa. Lakini ukitazama kuna wachezaji ambao wamecheza hawajaitwa, kuna ambao hawajacheza wameitwa. Wote hao waliocheza na ambao hawajacheza, wote kwa maana experience ya kuchezea timu ya taifa ndio hao hao. Kwa mwalimu anataka nini? Ukimuuliza, bahati nzuri unaona timu ya taifa pia tupate nafasi ya kuuliza sana masuala hasa inapokuwepo hizi calls hapa na pale, lakini tusubiri tuone kitakachopatikana kule Algeria kitatengeneza midahalo ama kitakatisha midahalo.
Ili midahalo isiwepo na pia tukapata matokeo mazuri tuende AFCON.
Juma, kuna jambo nalifikiria, mfano kwa wenzetu kama Uingereza, siku ambayo kikosi cha timu ya taifa ya England kinatajwa inakuwa ni siku maalum, ni siku special, kila mtu anakaa standby kukisubiri kikosi na anakuwa uhuru kuzungumza. Kwetu sisi imekuwa ni siri siri, hatujiamini
Sasa si ndio utaratibu wa viongozi, labda wameamua kufanya hivyo. Leo si wametaja kikosi na wako uwanja wa ndege.
au hatuchukulii ule uzito wa timu ya taifa.
Si wametaja kikosi afu wako uwanja wa ndege. Tukutane Algeria.
Na tunavyozungumza hivi sasa, mtazamaji, ni kwamba kikosi cha timu ya Taifa Stars kipo airport tayari kabisa kwa ajili ya kukwea ndege kwenda kule nchini Tunisia ambako watakwenda kuweka kambi. Na Juma hii kambi ni ya kama inakaribia mwezi hivi, siku zaidi ya wiki na huko then wanao ila
Okay, itakuwa ni vizuri wapate atmosphere nzuri, utulivu wa kutosha. Tukawafunge Algeria.
unadhani kulikuwa kuna haja ya kwenda Tunisia?
Plani ya viongozi wanaangalia muda kwao, wanaweza kuona inafaa, tutawadai matokeo. Lakini tunapoendelea kufukuzia matokeo tusisahau mlango wazi. Tutengeneze timu zetu, tutengeneze wachezaji, vipaji tunavyo, lakini kwa sababu kuna sehemu tunapakimbia sisi tunataka haraka zaidi, tunaweza tukajikuta ukaenda kwa haraka zaidi ukarudishwa kwamba kuna sehemu uliparuka. Mimi nitakuwa msoma dua kuhakikisha mechi hiyo tunatoboa kwa namna moja au nyingine, lakini kwa maana in terms ya uwezo hasa wa kushindana na Algeria haiwezi kuwa tunalingana.
Juma amezungumzia kitu cha kusema kama tutengeneze vijana. Huo ni wimbo ambao umetokea nikiwa mdogo sana usikia. Mpaka leo bado upo.
Inawezekana, lakini haiwezekani kama stakeholders kwa maana serikali mpaka kuja huku TFF, alafu tunataka tulazimishe vilabu. Haiwezekani. Vilabu wao wanataka walete wakina Mayele, akina Max hivi wawape burudani. Kwa nyinyi kwenye nchi msipotengeneza hiyo basic vizuri, mimi nakwambia hivi, tuzidishe dua. Boniface alipofungwa kwenye ile mechi ya kwanza ya goli 7, alishangaa uwezo wa kina Mahrez. Mpaka akasema kama hawa ndo wanacheza hivi, hawa kina Messi wakoje?
Itakuwaje?
Sasa hivi tunarudi tena huko. Kama tuweze kuwa na timu nzuri, tutashangaa kumbe hawa ndio tunawaona kwenye TV au sio wenyewe. Tutengeneze timu. Tuwatakie Taifa Stars kila la heri.
Bwana, mimi nadhani tuendelee kunywa mtori, nyama zinakuja chini, tuiombee Taifa Stars kila laheri, inakwenda kuweka kambi huko na baada ya hapo itakwenda Algeria kwa ajili ya mchezo huo wa kufuzu AFCON.
Kabisa, kabisa.
Tuna nafasi ya kwenda Ivory Coast, tuendelee kuiombea timu yetu kama Juma ambavyo amesema. Mimi ni Teddy Tino, tunahitimisha namna hii, mwenzangu alikuwa ni Juma Ayo. Tukutakie tu siku njema. Nyuma ya kamera fundi mitambo wetu ni Claudio.